Katika taarifa za kisiasa, waziri mwenye mamlaka ya juu zaidi Musalia Mudavadi ametoa wito kwa watu wa kaunti ya Bungoma kumuunga mkono mgombeaji wa chama cha Ford Kenya David Wakoli kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Bungoma. Wakoli atakabiliana na Wafula Wamunyinyi wa muungano wa Azimio na Mwambu Mamboga wa UDA kwenye kinyang'anyiro hicho ambacho kimepangwa kuandaliwa tarehe 8 mwezi huu wa Disemba.
Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wapiga kura katika kaunti ya Bungoma kumchagua mgombeaji wa chama cha Ford Kenya David Wakoli kuwa seneta mpya wa kaunti hiyo. Wakoli atakabiliana na Wafula Wamunyinyi wa muungano wa Azimio na Mwamba wa Mabonga wa chama cha UDA kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo uliopangwa kuandaliwa wiki ijayo.
Kama mwananchi amepiga kura na amekuambia anakupatia likizo, nenda nyumbani utafakari, ufikirie, uone ni kwa nini amenipeleka nyumbani, alafu jipange vizuri, baada ya miaka 5 urudi kama umejirekebisha kwa huyo mwananchi.
Katika kaunti ya Narok, baadhi ya viongozi wamekosoa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa matamshi yake hivi majuzi ya kushinikiza maandamano ya kitaifa.
Mimi nataka kusema ya kwamba watu ya Narok, sisi hatushikani na hizo maandamano, hatutakubali, na tunaomba mzee wetu tafadhali, just retire kama an elder.
Kubadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kuimarisha sekta hiyo. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.